Wabadilike. Sitaweza kuacha hata siku moja, kwa sababu nina maumivu makubwa mno. Ninatumia gharama kubwa kwa ajili ya klabu ya Simba. Nanunua jezi, kila jezi mpya ikitoka nanunua. Lakini pia natumia gharama kwenda uwanjani, nasafiri kwenda mikoani. Natumia pesa yangu. Hakuna klabu ya Simba ambaye mimi inanipa pesa. Maana yake mapenzi yangu ya binafsi ya moyoni mwangu ambaye nataka kwamba mimi nitumie gharama kubwa sana. Sasa kuna watu, kuna kikundi cha wauni kimejitokeza. Maana nasema hichi kikundi cha wauni. Kuna kikundi cha wauni kimejitokeza kwamba ilimradi kwamba sisi niko mimi kwa kauli zao wamesema niko mimi malaika wa Simba, lakini pia yuko Mnandi, lakini pia yuko mzee Muhindi. Wamesema kwamba hao nao pia wapo katika listi. Kwa hiyo kuna kikundi cha uni kimeandaliwa, na hicho kikundi kimeandaliwa na viongozi. Sasa mimi nasema malaika wa Simba, nitazidi kuwakosoa, nitazidi kuwaeleza mpaka mtanyooka. Hii klabu ya Simba ni taasisi kubwa sana, watu wengi wamepita na waliongoza vizuri. Tunaiona Simba sasa hivi, yani kwamba wenyewe kwa wenyewe tunagombana, maana yake tayari Simba sisi kwamba tushapigwa, tushasomea surati Mungunyu au surati Mfarakano. Sasa hivi Simba wenyewe kwa wenyewe tunagombana, maana yake nini? Tunapaswa viongozi wa Simba, Mangungu pamoja na wajumbe wake wakae chini wajiulize maswali, wapi tumekosea, tufanye nini? Mimi ushauri wangu sana, kabla hawajaagiza watu kuja kutushughulikia, mimi nitakuwashauri viongozi wa Simba, sio kwenye upande wa wawekezaji, upande wa viongozi wa Simba, klabu ya Simba, Mangungu pamoja na wajumbe wake. Tuna kila sababu klabu ya Simba kufanya kafara.
Mfanye kafara?
Wallahi wa billahi. Mnaposema kafara msimaanishe vibaya.
Unamaanisha nini?
Tuna kila sababu ya kufanya kafara ya mnyama.
Mnyama sio binadamu.
Marhaba. Yanga Afrika wakati mwingine kama wajinga hivi wanasema ni supu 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 supu. Sisi Waislamu tunajua tafsiri ya supu. Subhanallah. Ile supu maana yake ni watu waje wafurahi, ile ni kafara. Na ndio maana unaona sasa Yanga Afrika sasa wametulia. Hata kama wakiona kuna shida wakizungumza, zungumza lugha hii, lugha moja. Na nukuu mechi ya jana, na nitazungumzia kina kidogo tu. Baada ya mechi kutoa sare, mashabiki pale pale walisimama mbele Engineer Hersi, walisema kwa pamoja, walisema tumtaki huyu kocha. Nitazungumzia baadaye. Lakini maana yake nini? Maana yake kwamba tayari Yanga Afrika tayari wenzetu wale kafara washatoa zaidi mara mbili. Jangwani wanakunywa supu, vikombe vya supu. Sisi tunaona wajinga. Kumbe hiyo ni asili. Mwenye asili aache asili, akiacha asili hana akili. Sisi tumeacha asili yetu. Tuna kila sababu ya kurudia asili yetu. Si kama Mangungu, hii asili yeye haitaki, anaiuza klabu ya Simba. Mangungu tupishe. Tupishe.
Kwa nini sasa? Kwa nini unafikiri anaweza awapishe Mangungu?
Ana kila sababu. Jambo la kwanza, Simba tunapotea katika vitu vingi sana. Toka ingie Mangungu. Huu ni mwaka wa 5. Sawa, huu ni mwaka wa 5. Hajawahi kubadilisha katiba. Na tulimwambia badilisha katiba. Katiba ipi? Maana yake katiba ya Simba sasa hivi inaongoza viongozi hao wawili wakubwa. Tuna wenye viti wawili wakubwa. Ulishawahi kuona wapi? Mtanzania wote nataka mimi nijibu. Alishawahi kuona taasisi ipi duniani ina wenye viti wawili? Hakuna. Pakisha kuwa na wenye viti wawili, maana yake kuna waamuzi hao.
Wawili.
Mwisho wa siku lazima patakuwa na mivutano tu.
Hapo ambapo ni nani na nani mwenyekiti katika hiyo klabu ya Simba?
Sasa hivi klabu ya Simba tuna mwenyekiti Mangungu, tuna mwenyekiti Magoli, ambaye mwanzo palikuwa mwenyekiti Mangungu, mwenyekiti Mo. Wewe ushakuona hapo. Kwa hiyo wanafanya maamuzi watu wawili. Mwisho wa siku lazima mmoja atakuwa ni mnafiki na mfitinishi, ili mradi kumharibia mwenzake. Kwa hiyo lazima katiba iweze kubadilika. Katiba ile ikibadilika, Simba na hakikishia lazima tutakuwa watu wazuri na lazima tutaenda na tutafanya vizuri. Ila kama katiba haijabadilika, nasema tulimwambia badilisha katiba na pia tulete wanachama wapya. Sasa hivi huu mwaka wa 5 unaenda mwaka wa 6, Simba hatujawahi kuingiza wanachama wapya. Sisi za wadogo, vijana wadogo ambao tumeingia katika ushabiki wa 2009 tukiwa wadogo, maana yake tunakuja kuwa wakubwa tayari kwamba Simba dirisha la usajili wa wanachama limekatika.
Kwa hiyo klabu ya Simba haina maingizo ya wanachama. Mwaka uliopita Simba hatujaambiwa kwamba imeingiza mapato shingapi ya kulipia kadi za wanachama. Lakini Yanga Afrika wamesema wamefanya maingizo ya wanachama wapya na wamesema shingapi ambao wamepata. Watuambie klabu ya Simba, ainuke Mangungu au msemaji wa Simba aseme kwamba msimu uliopita mwaka mmoja tumeingiza maingizo shingapi kama klabu. Aliyesimama kusema ni mmoja tu ambaye ni upande wa uwekezaji. Amesema amewekeza bilioni 20, lakini matumizi madogo madogo yako nje ya hiyo bilioni 20, ametumia bilioni 67, jumla bilioni 87. Sasa mbona mwekezaji ametoa mapato na matumizi ya mwaka? Basi hasimami Mangungu atuambie mapato na matumizi ya mwaka ya klabu ya Simba ya wanachama. Kwa mwisho wa siku sasa hivi wanachama sisi klabu ya Simba tuna thamani. Hata ndio maana tunaongea tunaambia Mangungu natukosea, yeye ndio kwanza ipo kimya, ametulia kama maji kwenye mtungi, ametulia, amekuwa baridi. Yaani alifanya haoni, alifanya asikii, kajifunga kitambaa kichwani na amechukua pamba ameweka masikioni. Yeye anasema anachapa mwendo, maana yake nini? Yupo kwa masa, hayupo kwa ajili ya kuifanya Simba iwe Simba bora. Na ndio maana mashabiki sasa ambao wanaowapa shilingi 2000 mimi sijapata shilingi 100, wanakuja kutufanyia vurugu sisi mashabiki ambao wadau wakubwa ambao tunayezungumza ukweli katika juu ya klabu ya Simba, na hatutaweza kuacha. Mimi narudia kusema sitaweza kuja kuacha hata siku moja kuiambia Simba kwamba hapa tunakosea ili wabadilike. Na katika maisha yote narudia kusema neno mwisho hili, kama mtu anayekosea umwambie ukweli, basi wewe ndo mnafiki mkubwa wa kwanza duniani. Umtaki mema ya mtu. Ila mtu anayekosea ukimwambia ukweli, basi wewe ndo mtu uko sahihi. Mangungu na viongozi wetu wa Simba, sisi tunaowakosoa sisi ndo tuko sahihi, lakini hawa ni machawa, kadhaa watakakula tu.
Kwa hiyo Mangungu unaona anaumiza sana klabu ya Simba.
Anaumiza kwa sababu hasemi, anaumiza kwa sababu kwamba hasimami na yale sisi ambayo tunahitaji. Afya sisi tunahitaji kwa mambo ya msingi. Labda niulize swali kwamba Tanzania na pia mwandishi wa habari, swala sisi ambayo tunalipigania, arudishe utawala wa kuingiza kadi kwa kuingiza wanachama, ile jambo baya
Pengine wanafanya hivyo, labda pengine ufahamishi, lakini wanafanya hivyo.
mpaka nafikia hatua kuzungumza swala la kadi sio swala la kificho, kwa sababu klabu yote duniani ni klabu hizi ni taasisi za wanachama, zinatakiwa ziwe wanachama. Na ndio maana taasisi yoyote ili iweze kuwa kubwa duniani, iendelee kuwa kubwa, ni lazima iwe na maingizo ya wanachama mwaka hadi mwaka, mwezi hadi mwezi, siku hadi siku. Na ndio maana taasisi, na hiyo taasisi iweze kuwa hai. Lakini ukishaingiza hayo maingizo ya siku hadi siku, mwaka hadi mwaka na mwezi hadi mwezi, hatua ya mwisho lazima hiyo hao wanachama walipie hizo kadi.